Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Nataka kuaddress ndugu yangu mwanabunge mwenzangu wa Jacaranda kwa ku undermine Abagusii community. Ukituambia kutoka Matiang'i akuwe waziri wa education, Professor Ongeri, wote wale wa Kisii, ya kuwa wa Kisii tunaibiwa mtihani. My friend, you are wrong na unakuja kinyume. If you are targeting Matiang'i, I'm sorry. I'm sorry. Kisii wave iko ni ya Omogusii, ni ya Matiang'i.
Yes.
Kisii wave iko ni ya Omogusii. Wacha kusingizia mtihani.
Wewe ni Matiang'i. Yes. Wewe ni Matiang'i.
Wacha kusingizia maneno ya mtihani.
Matiang'i wewe.
Matiang'i, wave iko Kisii, my friend, ni ya Matiang'i.
Hivyo.
Na kama unaingiza maneno ya exam, Kisii kuna watoto wamepata mpaka D. Kuna shule Nyaribari Chache, kuna shule Kitutu Chache zimeanguka.
Na bado tunafanya maandamano.
Stop kuja na kando, kuja tu straight up, muaddress. Muaddress. Tukibaki kwa maneno ya shule kama Kisii County, hatuandamine mtu yoyote. His Excellency Mr. Lion anakaribisha wazazi wote wenye wanaleta watoto grade 10. Karibuni Kisii County, na anybody mwenye atakuwa hajui pahali yoyote, ukishuka hata kwa stage zetu kuna maafisa wetu wa county wamevaa uniform, well trained, wako na tabia mzuri, waulize nataka hii shule na hii iko wapi, watakuonesha. Mr. Simba Arati amefundisha wafanyakazi wake heshima. My friend from Jacaranda, don't undermine jamii ya Omogusii. Don't undermine jamii ya Omogusii.
Yes.
We are very soon kukula hiyo asali. Hata sisi kama jamii ya Omogusii tuko karibu na hiyo asali, msitu undermine sana. Mr. Matiang'i, come with your party. Come with your party na tutashikana mkono. Hata kama hatutapata,
Tuisukume.
tutakuwa na numbers ya kusukuma, tutakusukuma pali yoyote. Hii kunyanyaswa tu, bunge haiwezi isha. Hii tunaenda mahali tunafukuzwa, hatuwezi praise mtu ama tu, sisi tunaongea open minded yetu. My friend, mtu yoyote, mheshimiwa yoyote mwenye ana fund tufukuzwe kila pahali. Saizi tuko capital, watume wakuje capital, watume wakuje capital, watume wakuje capital.
Wajaribu. Wacha wajaribu. Wajaribu sasa.
Huko no man's land.
Unatufrustrate kila pahali, unatufrustrate kila pahali.
Ni Zaheer Jhanda anamsema.
We don't know mwenye ana frustrate, but we don't know, but bunge power,
Ni Zaheer bana ana frustrate bunge la mwananchi.
Power.
Kisii wave ni Matiang'i.
Yes. Yangu ni mbali. Haya.
Wananchi oye! Wananchi oye! Kwa jina vile wananitambua ni Bosire. Cut.
Power.
Bunge power. Kwa jina vile wananitambua ni Bosire. Gari moshi almaarufu, kichwa ngumu kama chuma cha reli.
Yoyo.
Mimi ndiye kijana wa Matiang'i atakayesukuma ajenda ya Bwana Matiang'i hapa Kisii County plus Nyamira County. Bunge power! Bunge power! Leo hii tunataka kukashifu mambo ya wale vijana ambao wametumwa ili kutufurusha pale Uhuru Plaza. Eti tunaongea Bwana Matiang'i vibaya. Hapana, sisi tuko na ajenda moja ya kurekebisha Bwana Matiang'i na tumtafutie kura za Gusii region ili aongoze Kenya hii. Tukikurekebisha Bwana Matiang'i usione vibaya. Hata Simba Arati mwenyewe bwana gavana Kisii County pia yetu huwa tunamrekebisha, lakini hajawahi tufurusha Kisii County. Mambo ya kuongea viongozi na kuwarekebisha ni uhuru wa mwananchi yeyote, na mabunge yote ya wananchi yameruhusiwa kwenye constitution ya Kenya.
Kweli.
Kusiwe na mtu yeyote atajaribu kutufurusha. Tumeingia kwenye no man's land na tutaendelea kukashifu wale viongozi wabaya. Na leo hii nataka kusifu vijana wawili Kenya mzima, ma MPs, nikianzia Bwana Ndindi Nyoro. Kongole Bwana Ndindi Nyoro, umefurahisha Kenya mzima, umewafanyia vijana ya, watu wa eneo lako Kiharu constituency, umedhihirisha kwamba wewe ndiye kiongozi na umedhihirisha kwamba vijana Kenya mzima wako na uongozi ili iwapo watapewa nafasi ya kuongoza. Kijana wa pili ni Bwana Peter Salasya from Mumias East constituency. Pia yeye kwa miaka 3 amefaulu kuweka KMTC kule Mumias East ambayo inafanya kazi. Mashule ameng'arisha kung'arisha, kwake watu wanapata kazi kila kujao. Bwana Ndindi Nyoro in Kiharu constituency leo hii ametuambia kwamba Kenya mzima, ametuambia kwamba eneo lake wazazi wataenda kulipia 500 shillings per term kwa wanafunzi ambao wanatoka nyumbani. Kongole Bwana Ndindi Nyoro. Huo ndio uongozi tunatazamia Kenya hii ili tusonge mbele. Bwana William Samoei Ruto, rais wetu wa nchi ya Kenya, can you borrow a leaf from Bwana Ndindi Nyoro, kijana wa Kenya hii, mbunge ambaye anatazamia kuwa kiongozi huko mbele kama hiyo cheo yako. Amedhihirisha kwamba ataweza. Sio wewe kila kujao unatuambia mara Singapore sijui nini, utatenga na ufanye lolote.
Mtatenga.
Kila siku tunasikia wizi, mauaji na vinginevyo ambavyo havifai wananchi wa Kenya. Bunge power! Bunge power! Mtu yeyote asijaribu kutufurusha kutoka kwenye hili eneo lenye tumeingia leo hii. Tutatetea wananchi na kusukuma wale viongozi ambao wako na nia nzuri kwa wananchi. Asanteni sana.
Bunge power! Bunge power! Mimi kama kijana ama security wa Bunge la Mwananchi nataka kuambia kuna wajinga wadogo wadogo wamekuja hapa wanataka kutuletea kutubeba utoto. Saa hii kuna jamaa ameenda huko chini mahali tulikuwa tunakaa, ametufukuza huko. Tumekuja mahali Simba Arati ametupea nafasi 4 4 4. Kama kawaida, kama kawa, Jude Genge Simba Arati ni two term. Kuna huyo jamaa anajulikana kama Machogu, amekuwa kwa serikali kwa miaka 2. Amekuwa akituambia serikali William Samoei Ruto ndio mtu. Ametuambia yani Ruto ndio kila kitu. Saa hii ameingia kwa Matiang'i, ameanza kutuambia serikali ni mbaya. Wakati amekuwa kwa serikali, mbona hakukuwa anatuambia Ruto ni mbaya? Amekulia serikali. Mimi nataka kuambia Machogu vizuri sana, na unisikize kwa makini na sikuogopi. Machogu amekuwa kwa serikali ya Kiba. Machogu amekuwa kwa serikali ya Kiba. William Samoei Ruto akasema wewe mnafanya anaitwa mwizi. Na Machogu akikuwa kwa serikali hakuna mtu aliachili hata mmoja. Kama kuna mtu asimame. Silvanus Osoro amekuwa kwa serikali, ameandika walimu wangapi?
Wengi.
Japhet Nyakundi ameandika walimu wangapi?
Wengi.
Sasa mimi nataka niulize huyu Sairi Chanda. Na wewe Sairi Chanda, kazi nimeona. Na nimeona umefanya kazi vizuri. Hapo nimeona uko sawa.
Kazi gani?
Na kuna mtu mwingine nataka kuuliza vizuri sana. Kuna mtu nataka kuambia Simba Arati two term, Jude Ngenje ni two term.
Sairi amefanya kazi gani umesema?
Ngoja, ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize. Ngoja nimalize.
Sairi amefanya kazi gani?
Ngoja nimalize.
Explain about Sairi Janda. Barabara. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Nataka nianze na hoja ya kwanza. Nataka nianze na hoja number 1. Hoja number 1. Kuna watu fulani ndani ya Kenya, kuna watu fulani ndani ya Kenya, wengine ni viongozi lakini akili yao ni kuna ujinga tupu. Bunge power. Bunge power. Kuna viongozi fulani ndani ya nchi ya Kenya, viongozi wakubwa, lakini ndani ya akili yao ni wajinga. Yaani wanafikiria ya kwamba eti kutoka Kisii hakuwezi kuwa na wanafunzi wamesoma watangulia katika mtihani. Bunge power. Bunge power. Kuna fununu imetokelezea, wanasema ya kwamba eti wa Kisii Chenye kimefanya wameng'ara katika mtihani ni kwa sababu waziri wa wizara ya elimu ametoka upande wa Kisii. Wacha niseme shame on you. Bunge power. Bunge power. Wacha niwaambie kama hamuelewi. Hapa Kisii hata sisi tunajua kusoma na tuko na akili na tuko na chakula ya kukula mpaka tukae na akili. Bunge power. Usipokula vyema utakuwa na afya mpaka akili na kaa sote. Bunge power. Utasomaje kama hujakula? Kisii tuko na matoke, tuko na viazi tamu, tuko na avocado, tuko na miwa, tuko na kila kitu. Bunge power. Wale viongozi wajinga mnafikiria ya kwamba eti Mkisii akitangulia mtihani eti sasa niko ameiba. Hiyo ni upuzi kabisa. Ndani ya Kisii kuna shule inaitwa Raganga. Inaitwaje? Raganga. Mtoto wa kwanza amepata D. Mbona Mungu sema ya kwamba mbona waziri akusaidia hiyo?
Hiyo eh.
Mbona waziri akusaidia hiyo? Bunge power.
Power.
Wale viongozi mnafikiria wa Kisii ni wajinga, shame on you na wacha ujinga mko nayo. Bunge power.
Power.
Point number 2. Point number 2. Bunge power.
Power.
Yeyote ako ndani ya chama cha ODM. Bunge power.
Power.
Yeyote ako ndani ya chama cha ODM, fanya haraka kuhama before kikufe na wewe ukufie ndani. Bunge power.
Power.
Yeyote uwe ni nani, at whichever capacity uko ndani ya chama cha ODM, maana tunajua kusoma dalili. Bunge power.
Power.
Tunajua kusoma dalili. Dalili ya chama cha ODM sasa hivi ni ya kukufa. Bunge power.
Power.
Maana hakuna chama mwenyewe amewahi kufa kikaendelea. Kweli rongo?
Kweli.
Hakuna chama mwenye chama amewahi kukufa chama kikakuwa hai. Hebu tuseme KANU ilikuwa imeongoza Kenya for 24 years.
For the people.
Mwenye chama anaitwa nani? Profesa wa siasa Moi akakufa. KANU kiko kweli? Bunge power. So chama cha ODM ni ishara ya kukufa, na mwenye kusoma afanye nini? Asome. Mtafanyaje kama chama cha ODM eti mfukuze Edwin Sifuna, the only person ako sober ndani ya chama, mwenye ako na akili?
Aje.
Bunge power.
Power.
Kama chama eti mnataka kutoa mpaka Babu Owino, the only sober person kutoka Luo Nyanza, ako na digrii sijui 200, mtu msomi anajielewa, alafu mseme eti hafai. Bunge power. Mtasemaje kama Orengo is a senior counsel? Orengo tunamuita the moving constitution, chama na kila kitu ndani yake. Akisema I support broad based government, kwani yeye ni mjinga? Yeye ni mjinga? Kama huna akili ya kusoma, akina Otiende Amollo, watu kama hao. So chama cha ODM ni dakika za mwisho kinapiga mateke ya kukufa. Bunge power. Bunge power. Thank you very much.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Leo hii naambia ndugu zangu wa Kisii, nawaambia leo vijana, hamtaki kuchukua kura. Chukueni kura vijana mwenye mko hapa tu Kisii wote. Kama hamtaki kuchukua kura, hakuna uongozi yenye tutapata kwetu.
True.
Hatuwezi tegemea watu wako nje watupe nini? Watu piga kura. Kwa nini imeleta hii? Watu wanatuambia ukiona wakienda kukaa kwa meza, lazima waambie ndugu yetu Matiang'i ni kura ngapi kwa meza. Ndio nawaambia leo hii ndugu zangu wa Kisii, vijana mko huko, nyinyi ndio mko na kura kuliko wasee wenye tu. Hata mimi leo hii mimi najiita mzee kwa miaka nimepita. Ndio nawaambia ndugu zangu Kisii County, Nyamira County, vijana mko huko, mko tu. Hamjachukua kura. Hamjachukua kura. Chukueni kura kama unasema Matiang'i anataka kuongoza. Kwa nini? Akienda kukaa kwa meza lazima ataulizwa uko na kura ngapi. Leo ndio yangu tunajiuliza hiyo tu. Ataulizwa ni kura ngapi. Kwa nini nasema tu hivyo? Ukiangalia yule jamaa mwenye alikuwa deputy alitolewa. Mliona vile akiwa na mahali wenye wanaita Egesa au kuwa na chama ametengeneza chama yake. Alikuwa anasema kama mkileta Matiang'i kwa meza, lazima timu atuambie ni kura ngapi ako nazo kutoka Kisii. Kisii tuko na kaunti ngapi? Si kaunti ni mbili. Lazima ndugu zangu mjionyeshe, mtaleta kura Kisii na mshike kura tupate kura.
Kweli.
Kwa hivyo ndio nawaambia ndugu yangu Matiang'i na kuambia ndugu yangu leo hii, mtu asiambiwe waende kuingia kwa nyumba yake. Jubilee ni party ya Wakikuyu. Mnasema ni national, mnasema ni national party. Lakini ile chama ni ya Wakikuyu.
Hiyo ndio kweli.
Leo ndugu yangu unaitwa naambia ndio ingie huko, watu wakufurusha kutoka kwa nyumba yao, utaingia wapi? Mvua ikinyesha, wakichaa ndani, wakiambia toka, utatoka utaenda wapi? Ndugu yangu leo nakuambia tafuta chama vile wakina Kalonzo Musyoka.
Wako na party yao inaitwa wapi? Sinaitwa Wiper. Hiyo ndio chama yao wako nayo. Kila kabila wako na party yao. Hata tukisema ODM ni chama ya Wajaluo.
Hata Wetangula hajauza yake.
Hata Wetangula hajauza yake.
Na ni speaker.
Na ni speaker, ukiangalia chama inaitwa Amason Kingi. Sasa kuna chama yake.
Ba.
Ni watu wangapi alileta, lakini ni speaker wa National Assembly. So ndugu zangu nawaambia Wakisii sisi lazima wakati huu tuchamuke tu. Na sisi kama tunataka hii kiti lazima mchukue kula. Tukikuja 2007 chama yetu alikuwa anaitwa nani? Nyachae. Yeye ni wakati alikuwa nao jamaa Raila akasema nani tosha?
Kibaki.
Kibaki tosha. Lakini kama angesema Nyachae tosha, hata sisi wakati ule tukaongoza. Hata kama tulipiga kura zilikuwa 550,000, hata sisi tungeongoza. Ndio ndugu yangu nawaambia leo lazima tuamuke, tusikuwe na ile akili ya Wakisii tunakuwa na ngumu. Unajua Wakisii tunaambiwa tuko na akili ngumu. Tuko na hiyo tunaambiwa kichwa ngumu. Si ndivyo? So ndugu zangu nawaambia tu tujirekebishe Nyamira na Kisii, tuende tutafute kura, tuambie vijana wetu ndio tutapata uongozi. Lakini tukifanya ujinga, huyu jamaa mwenye yako ataongoza Tuna vijana power.
Atapiga zake mbili. Power.
Vijana power.
Power.
Bunge power.
Power.
Inshallah.
Inshallah.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Thank you, Mr. Speaker, for giving this opportunity. Kwa majina mimi naitwa Fred Atika. Sasa mimi niko na maneno machache, sitaki kuongea maneno mingi. Juu wenzangu wameongea wamemaliza. Mimi nataka kuongelelea juu ya hii maneno imekuwa hapa town. Tumefukuzwa huko chini na wanasiasa fulani wanaleta ujanja huko. Tunawajua. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Wewe jana, wewe ndio unaleta hiyo vurugu. Na tunakujua. Ulituma wakora huko Bobaraja wakatupiga. Na sasa hii umetufuata, umekuja hapo Uhuru Plaza kutupiga. Wewe jana, mimi nakwambia wewe ni one term.
One term.
Wewe ni one term. Tumepigwa mara mbili saa hii. Na saa hii tumefukuzwa huko. Mimi nakwambia jana, wewe ni mheshimiwa, lakini hiyo maneno unafanya hiyo porojo hautafaulu Nyaribari Chache. Tuko na wewe na wewe ni mahali. Kitu kingine nauliza wewe jana. Number 1, Ndindi Nyoro. Tumesikia huyo Ndindi Nyoro huyo wa Kiharu huyo. Hiyo pesa anafanyia maendeleo kwa constituency yake. Na pesa unapata unaleta Nyaribari Chache. Kuna tofauti gani? Tunaweza sema wewe ni kama hiyo pesa ndio unatumia kununua wamama, kutufuruga, kulipa wazee, kutupiga vita, unanunua michere hapa, nyingine ya plastic, unatudanganya hapa. Mimi nakwambia fanya kazi, wachana na hiyo porojo uko nayo. Another thing naambia Wakisii, Matiang'i, mimi ni diehard wako. Hao wengine wanasema Simba ni two term, naweza sema ni vile wanakula huko. Lakini mimi hujanipea kitu nikule, hata huyo Simba Arati hajanipea kitu nikule, lakini nasema Matiang'i for president. Nikizungumzia mambo ya Nyota Fund, national government, Mheshimiwa Ruto, kitu nakwambia wewe ni rais wetu wa Kenya. Ruto, kitu nakwambia saa hii, hiyo pesa unapeana vijana 25,000, hiyo ni pesa kidogo sana. Na miaka ni 18 to 24. Mimi nakwambia Mheshimiwa Ruto, Kenya hii kuna pesa mingi sana. Kuna pesa unapea PS, yes, wengi wanazunguka nayo hii Kenya. Hiyo pesa itumie, kila Mkenya anafaa kupata 50,000. Wachana mambo na 25,000. Pea Wakenya, kila Mkenya apate 50,000, ndio tutasema hiyo kitu inafanya kazi. Lakini haiwezi fanya kazi kama unapea 25,000 na unaweka miaka na unapea wengine. Sasa nikimalizia, Wakenya wote, vijana wote, Gen Z wote, mshike kura kwa wingi. Hatutashinda hii vita bila kushika kura. Mimi nawaambia mshike kura, ndio tutasukuma hii Kenya yetu mbele. Barikiwe sana.
Bunge power.
Bunge power. Bunge power. Bunge power. Leo hii tuko Capital Giza roundabout, mahali ambapo ndipo leo tumefika hapa, na tunataka kuambia watu ukweli, na ukweli uweke kuwa hadharani na ukweli uweke kuwa free. Kwanza kabisa kwa majina huwa najulikana kama Meshack Yoge, ambao is our machinery of this town, na pia ni kiongozi katika soko letu kuu la Kisii Market under CBD Town Center. So nataka kuongelea maneno matatu ama manne.
Nikiongezea jambo la kwanza, katika eneo la Kisii region, nazungumzia Kisii and Nyamira County because ya hiyo ndio Kisii region. Naambia wale MCAs ambao mko seated, yani wenye mmekalia viti wakati huu, na wale ambao mnaotafuta saa zingine kura, ambao mnaendelea kupita vijijini kila mahali kuzunguka kutafuta uongozi wa mbele. Na nikikuja wale wabunge wetu kwa kila constituency, kila wabunge tunakuanga na wabunge wenye wako bungeni na kuna wabunge wenye wanatafuta ubunge wa next, na pia tuko na governor, tuko na senator na wengineo wamo. Lakini nataka kuongea maneno haya hivi nikisema hivi, katika Kisii region kuna wale ma MCAs wenye wamekalia mamlakani wameanza kukaa karibu na koti ya Matiang'i. Mimi nataka kuambia, kuliko unyemelee koti ya Matiang'i, ndugu yangu, fanya kazi. Ukiombwa mto, enda utengeneze mto. Ukiambiwa chimba kisima, fanya hiyo kazi. Hapana sikiria koti ya Matiang'i. Koti ya Matiang'i haitakuchukua mahali. Matiang'i anatafuta urais peke yake, atafuti ugavana, atafuti ubunge, atafuti nini. Na wewe kuliko uanze kuongea juu ya Matiang'i kijijini, wacha wananchi, sisi wenyewe tuko. Sisi ni wananchi, sote ni wananchi. Tuko hapa tuongee juu ya Matiang'i. Sisi ndio tuliita Matiang'i. Nyinyi hata hamkumuita, mlikuwa ofisini, mlikuwa makazi, mlikuwa kufanya kazi yako ya MCAs. Wewe pengine ulipewa ya ubunge, imekushinda, umeanza kukaa nyuma ya Matiang'i kusema sasa ni Matiang'i. Unaenda kwa matanga, unaambia wananchi eti ni wangapi mko nyuma ya Matiang'i? Kwani wananchi wote wa Kisii si tuko nyuma ya Matiang'i? Unawauliza nini eti wako nyuma ya Matiang'i na wako huko? Wewe tuambie umefanya nini, unaenda kufanya nini, unaenda kumalizia kufanya nini?
Tukue nyuma ya maendeleo.
Tukue nyuma ya maendeleo yako.
Ama waende kutafutie kura nje.
Haja gani kama MCAs?
Waende uje wamtafutie.
Kama wewe uko MCA mwenye umekalia mamlakani, kuliko ukae Kisii hapa Minyingwa pengine ndio unaongea Matiang'i, wewe tumia hizo pesa zako, enda Ujaruoni kule kabisa Migori, ongea Matiang'i, wangapi wako nyuma ya Matiang'i ndio tujue unatafutia Matiang'i kura.
Yeah. Good.
Mnadanganya Matiang'i hapa wazi, Wakisii wote kwa ujumla. Mimi najua sisi tuko nyuma ya Matiang'i. Wale wawili watatu wenye wanapinga saa zingine Matiang'i, hiyo ndio inaitwa siasa, na hiyo ndio siasa.
Ni haki yao, ni haki yao.
Tujaribuane kubadilishana ubongo, lakini wewe mwenye umekalia mamlakani, MCA, governor, mjumbe mwenye uko nyuma ya Matiang'i, kila asubuhi ukienda matanga ni kuongea Matiang'i, kuliko utuambie wakati umekuja matanga. Hii matanga mtu ameenda, barabara yenye tumeletea huu mwili ni barabara mbaya, alafu mtu anakuambia juu ya Matiang'i. Huyo mtu anastahili tumsupport kweli?
Hana akili hata.
Huyo mtu yuko na akili? Si anatudanganya hivi mchana tukiangalia? So tunasema hivi, kama MCA anafanya oversight, oversight yenye wanafanya ni gani? Hawajawahi enda wafanye oversight kwa maendeleo yao, hawajawahi enda wafanye oversight kwa maendeleo ya wengine. Sasa wewe utafanyia Matiang'i oversight? Matiang'i si mbunge, Matiang'i si lolote. Matiang'i wananchi, amekuwa chorus na wananchi ndio wamemuita. So tunaomba sisi kama wananchi tukae nyuma ya Matiang'i kidete, na tunapopigia Matiang'i debe tuzungumze kama Wakenya, tuwe kwa umoja, kwa upendo, kwa urafiki. Hata rais mwenye amekalia mamlakani sijawahi ona Matiang'i siku hata moja akisimama akimtusi. Matiang'i anafanya kampeni zake huko, hajawahi tusi president mwenye amekalia mamlakani. Mbona sisi kama wananchi tukae tukimtusi president? Tumpe muda afanye yake, tumpe muda afanye kazi yake, na wakati wa bunge ikishafunjwa, wakija nje tumwambie wewe president, au kufanya kile au kufanya kile, lakini for now kuliko tumtusi, kwa sababu yeye ndiye amekalia mamlakani, tumpe mwelekezo, tumwambie mheshimiwa, sisi ni wako na sisi ni wako. Kama wananchi pesa imekosekana kwa mfuko, wewe ndio tunaolilia wewe, kwa sababu ndio baba yetu, tusaidie, si tukutusi. Matusi haitaleta hizo pesa kwa mfuko. So tunataka kusema hivi, mimi ni mmoja wao, niko nyuma ya Matiang'i kidete, lakini sitaona rais wa Kenya mwenye amekalia mamlakani saa hii eti tukimtusi. Hapana, tumwambie we rais, fanya kile na kile na kile Kenya ambayo utafanya ili Kenya isonge mbele. Sisi tunahitaji Kenya ya kusonga mbele, si Kenya ya kukwama.
Same to governor.
Hata gavana vile vile, hata mbunge ni hivyo hivyo, hata MCAs.
Ukiwa katika ward, wewe ndio baba ward. Hiyo ward yako umewasaidia wananchi nini? Umeleta nini katika ward yako? Umechukua watoto shule, umetoa bursary, mitoni zimetengenezwa, maji si machafu. Tulinde wananchi kwa haki na ukweli. So ninawaomba ma MCAs, hapana kalia kiti ukishika koti ya Matiang'i. Matiang'i round hii usibebe mkono wa mtu, waambie watoke nje waende Migori, ndio tujue wanakutafutia kura, waende Western, tujue waende Thika, tujue wanakutafutia kura, wasikudanganya hapa kwa Mkisii mwenzako mwenye mnakoroga lugha pamoja. So shukrani, waja Bwana wabariki sana, tuko pamoja.
Amen. Bunge power.
Sawa.
Bunge power. Mimi kwa majina naitwa Evans Nyakundi. Mimi kitu nilikuwa nataka kusema, nilikuwa nataka niombe rais. Sasa rais, wacha tukuombe tu, tukuambie ukweli. Rais, ukianza kupishana na Rigathi Gachagua, ujue kuna watoto. Sasa rais, wewe ukiona unaenda mpaka kwa kanisa huko, wewe unaona hii ni kanisa, watoto wako ndani, alafu wewe unaona watu wanaruhusiwa, watoto wanarushiwa matear gas. Sasa unaona hata wewe you are human, hao watoto wanaishi, hao watoto watabreathe aje na venye wamerushiwa tear gas? Kwa hivyo nakuomba rais, nakuomba tu kwa imani, kama Rigathi Gachagua ako kwa msituni, enda rushia yeye tear gas kwa msituni. Wacha kurushia Rigathi Gachagua kwa kanisa. Kanisa watoto wako, watoto wenye wako ni wadogo, 2 years, 3 years, 5 years, na ni wengine ni viwete. Huyo viwete watakimbia aje kutoka kanisani? Kwa hivyo rais, tunakuomba please, hizi vitu umeziona kutoka 2007 mpaka sasa hivi, sio ukuwe na amani. Sisi tunakuomba amani. Ingine nilikuwa nataka kuzungumzia na huku huku Kisii, nilikuwa nataka kusema wale mabwenyenye wenye wanafuata Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo Matiang'i ni kijana wetu hapa Kisii na amesimama na hakuna mwanaume mwingine anaweza simama kama yeye hapa Kisii. Kwa hivyo ule mwenye anajipiga kifua ati anafuata Matiang'i kutoka nyuma, wewe kama ni MP, wewe fanya kazi yenye ulipewa. Wacha kufuata Matiang'i kutoka nyuma. Sisi wenye tuko kwa ground, sisi ndio tunatambua Matiang'i vizuri sana. Watu wengine wanachikimbisha huko wanatembea tembea na Matiang'i. Hapa Kisii tunasema vizuri, hakuna campaign ya Matiang'i hapa Kisii. Hapa Kisii ni resident ya Matiang'i, hakuna campaign. Campaign ya tutapiga hapa Kisii ni ya governor, MP, County Assembly na Senate na
Na woman
women rep. Hizo ndio peke yake tunaweza fight nazo.
ya rais hamna bro.
Mambo ya rais sisi hapa Kisii ni Matiang'i, hata yeye sisi hatumjui, hata pesa zake sisi hatutaki. Sisi hatutaki pesa yake, hatutaki pesa yake, hata tunaweza mchangia.
Hata mnataka kumchangia.
Lakini ile ujinga wengine wanaanza kutuonyesha ati wao ni ndio wanajua hapa Kisii hapa hakuna kampeni ya Matiang'i. Hapa tulishamaliza kitambo, iwe Nyamira iwe Kisii. Na mimi nilikuwa nataka kuwaambia kwa yule mwenye ajui Matiang'i ako na saiga yake, Matiang'i ako na UPA yake, hata ilikuwa huko Kasipul. Kasipul walikuwa wameweka nini, party leader ya Matiang'i ilikuwa huko. Samu, sio alikuwa anaitwa Samu nani, alikuwa huko Kasipul. Na hii ingine ameshikilia juu, hiyo ndio inampea backup. Kwa hivyo tunasema Wakisii wote hapa tumepewa Jubilee na tumepewa UPA. Ukiona uanguke UDA, ukiona uanguke Jubilee unaweza anguka Jubilee. Ukiona uanguke UPA unaweza anguka UPA. Lakini party nyingine hapa Kisii tunawaambia sisi na sisi tumesimamisha mtu wetu. Sasa hapa hakuna ubroka hapa ndani. Kwa hivyo tunawaomba nyinyi wote mwenye mko hapa, hakuna mtu mwenye anablokiwa yoyote hapa. Kama Sairi Chanda wewe uko na unatupea vitisho hapa Kisii na unajua party yenye uko nayo, unajua sisi hatuielewi hiyo party. Kwa hivyo sisi tunasema kila mmoja hapa Kisii anafaa kuingia, lakini sisi tunajua mtoto wetu amefanya nini.
Wewe hujui wheelbarrow.
Umesema UDA ni kama kuuza
Nguruwe msikitini.
Nguruwe hapa Kisii siamini kama kuna
ngoja. Umesema UDA kukuja kuuza Kisii ni kama kuuza ngozi ya umbwa iende kushona kiatu.
ni kama ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa hapa Kisii nimesema vizuri, UDA kuuza na ODM hapa Kisii ni kama unauza ile ngozi ya nyoka. Sasa sijui kama itahusika. Ndio nilikuwa nataka niwaambie Wakisii wenzetu, sisi hapa Kisii hakuna kupigana, hapa ni amani peke yake. Kwa hivyo nawaomba 2027 ikifika, kijana wetu ni Fred Okengo. Power, bunge power, power, bunge power.
Power. Power. Tumalizie. Bunge power. Bunge power. Tukimalizia, mimi nataka kusema kitu moja. Unajua tumeongea siasa, sio watu tunaongea siasa peke yake, lakini kuna mambo mengi yanaendelea hapa nje kando na siasa. Mimi nataka kuongelea mambo inaitwa mental health. Mental health is a very big challenge hapa nje. Vijana wengi wanasumbuka sana hapa. Stress imesumbua vijana juu lack of jobs, lack of jobs.
Leads to breakage of marriages, relationships, familia zinavunjika. So watu wako so stressed, watu wako depressed hapa nje. Lakini mi nataka kuwaambia vijana wenzangu, msife moyo, because kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na hata seasons zinatuonyesha kwamba kuna wakati wa mvua, kuna wakati wa kiangazi, na zote huwa zinaisha. So kwa hivyo ndugu zangu, mahali popote mlipo, if you are going through anything, please control your mind. Control your mind. We need you people. We need each other. Control your mind. Kwa sababu shida, kila mtu ako na shida hapa nje. So mimi nawaombea na nawatakia kila la heri. Shukran sana. So next time, until next Tuesday, Bunge la Mwananchi tumesonga. Sasa hatuko Uhuru Plaza tena. Sasa tuko hapa Capital Roundabout. Hapa ndio hata ukipita unatuona kwa urahisi. Shukran sana. Mimi naitwa Boniface Onchagwa Monyenye. Until next time, thank you so much.